Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tufungue Biblia zetu kitabu kile cha, naomba tukae, Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 11. Waefeso sura ya 6 mstari wa 11 na ule wa 12. Lakini pia kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 10 mstari ule wa 4 na ule wa 5. Waefeso sura ya 6 mstari wa 11 na ule wa 12. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari ule wa 4 na ule wa 5. Biblia inasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa kutupa tena neema asubuhi ya leo kwa ajili ya kuendelea kutafakari maneno yake na kuendelea kutafuta uso wake na nguvu zake. Na jana tulianza kwenye somo hili, kwa wale ambao jioni hawakuweza kufika, tuna kichwa kinachosema kushughulikia malango ya kiroho, kushughulikia malango ya kiroho yanayoachilia vita vya kiroho ndani ya mtu na kumkwamisha. Kushughulikia malango ya kiroho yanayoachilia vita vya kiroho ndani ya mtu na kumkwamisha kiroho na hatimaye kimwili. Kwa utangulizi wa haraka kidogo ni kwamba malango ni sehemu inayotumika kupitisha vitu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Malango ni sehemu inayotumika kupitisha vitu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia malango ni sehemu inayotumika kwa maachilio. Tunaweza tukasema ni sehemu inayotumika kwa maachilio ya vitu, tio ya vitu. Bwana Yesu asifiwe. Malango ya kiroho ni sehemu za kiroho, sehemu za kiroho zinazotumika kwa ajili ya kupitisha vitu vya kiroho. Sasa kama vinapita vitu vya kiroho, vinaweza vikapita kutoka nje kuingia ndani, lakini kunaweza kukawa na malango ya kiroho yaliyoko ndani, na ndani yake kuna vitu vimehifadhiwa, havitakiwi kutoka nje isipokuwa kwa kusudi kamili la Mungu vitu hivyo vipite kutoka ndani ya mtu kwenda nje ya mtu. Kwa malango yana sifa ya kuwa wazi wakati fulani, na vile vile malango yana sifa ya kujifunga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa jana tuliendelea tukaangalia kidogo, tukaangalia maana ya vita na vita vya kiroho. Tukasema vita ni mzozo baina ya pande mbili, pande moja mbili au zaidi ya mbili. Vita ni mzozo au mgogoro au malumbano au mapambano baina ya pande moja au mbili au zaidi ya mbili, ambamo ndani yake kumekusudiwa maslahi fulani. Nikasema hakuna vita katika ulimwengu wa damu na nyama au ulimwengu wa mwili ambao haina maslahi ndani yake. Ili paotokee vita, lazima iwepo maslahi inayotafutwa na zile pande mbili zinazoingia katika mzozo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza kwa habari ya vita vya kiroho, vita vya kiroho ni mzozo baina ya nafsi mbili, nafsi mbili ambamo ndani yake kila nafsi kuna maslahi ambayo imeona na ingependa kuyafuatilia. Kwa nafsi mojawapo inataka kuwa na faida au na maslahi juu ya kitu ambacho kinatafutwa katika ulimwengu wa roho.
Haleluya. Sasa najaribu kwenda haraka haraka kwa sababu jana niligusia kidogo. Sasa tunapoangalia katika ulimwengu wa roho, tunaposema kuyashughulikia malango ya kiroho yanayoachilia vita ndani ya mtu na kumkwamisha kiroho na hatimaye kimwili. Nilizungumza jana nikasema adui kabla hajaingia ndani ya nafsi ya mtu, kabla adui hajaja kwako, kabla vita haijatengenezwa kwenye ulimwengu wa roho, kitu cha kwanza ambacho adui siku zote anafanya ni kuchunguza mlango atakaotumia kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Akishachunguza mlango atakaotumia kuingia, anatafuta mlango atakaotumia kutoka. Atakapokuwa ameingia akapigana vita, na akiisha kupigana vita akaona kwamba amezidiwa, atatoka kwa kutumia mlango gani? Amen. Haleluya. Sasa Paulo anazungumza, anasema hivi, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza. Hebu sema tupate kuweza. Sema tena tupate kuweza. Kwa lugha nyingine, wakati Paulo anazungumza na Efeso, na kanisa la Efeso, walikuwa katika hali ya kushindwa. Ndio maana akasema mpate kuweza. Kwa lugha nyingine ni kwamba kwa wakati ule hawawezi, au kwa wakati huu hatuwezi. Sasa anachojaribu kuzungumza hapa Paulo, anajaribu kusema vaeni silaha zote za Mungu. Kwa lugha nyingine ni kwamba Paulo, kuvaa ni kujivika. Kwa lugha nyingine ni kwamba Paulo anataka kanisa lijivike mavazi ambayo ni silaha kwa upande wa adui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mavazi hayo sio mavazi ya mwili, anataka tujivike mavazi ambayo ni silaha, ambazo silaha hizo zinasimama upande wetu kama nguvu ya kuweza kupingana na hila za shetani. Amen. Paulo anajaribu kutuambia kwamba moja ya kitu ambacho shetani anapigana na sisi, anakitumia kupigana na sisi ni hila. Adui siku zote akishajua mlango anaotumia, adui anapigana ndani ya mtu kwa kutumia hila. Hila maana yake ni mbinu zenye ujanja ujanja ambao ndani yake zina matokeo yaliyokusudiwa mabaya. Hila. Watoto wa mtaani walipokuwa kuwa, sio wa mtaani au Waswahili walipokuwa kuwa, walifika mahali wakatumia lugha ambayo haijaingia kwenye kamusi, inaitwa figisu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamekuwa wameendelea kutumia lugha, wamesema faulu. Kwa akikwambia nitamchezea faulu, maana yake nitatumia hila, nitatumia mbinu ya ujanja ili mradi kwamba asiende mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wachezaji wa mpira wanaweza kushangaa, anakimbia, amegundua kwamba huyu namkimbiza na mpira anaweza kukimbia spidi kubwa, anapita nyuma yake, anashika jezi yake chap, anatokea upande wa pili. Hila. Shetani hivyo hivyo kadhalika ndivyo ambavyo anatumia hila. Anapoona una spidi kwenye jambo fulani na una nguvu juu ya jambo fulani, anaweza akaja kwako kwa hila, akaingia kwa kutumia mlango wa hila, akakukwamisha kwa kutumia hila. Biblia inasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila, sio kupigana. Wakristo tulio wengi tuna tabia ya kutaka kupigana, na wengi tumeingia kwenye vita pasipo kujua mlango ambao ametumia shetani, pasipo kujua mbinu anayetumia. Sasa Paulo anatutahadharisha, anasema tuweze kuzipinga. Kwa hiyo aina ya silaha tunazozivaa ni kwa ajili ya kupingana na hila za shetani. Mwambie mwenzako, vaa silaha zote za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kabla Ya kuingia kwenye vita, kuna mambo muhimu ambayo unapaswa kuyazingatia kabla ya kuingia kwenye vita vya kiroho. Nitakuja kukuonesha hizo silaha zote za Mungu, lakini tutakuja kuangalia malango yote ambayo adui anaweza yakatumia kama hila kupigana na wewe. Mambo muhimu ya kuzingatia kabla ya kuingia au kuanza kushughulika na vita au na malango yanayoachilia vita ndani yako. Mambo muhimu ya kuzingatia kabla ya kuanza kushughulika na malango ya kiroho au kabla ya kuingia kwenye vita vya kiroho. Jambo la kwanza, lazima ufahamu adui yako ni nani. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza na ule wa 8. Lazima ufahamu au jifunze kumfahamu adui yako ni nani. Nitakwenda haraka kidogo kwa sababu ya impact ya muda. Lazima ufahamu adui yako ni nani. Unapotaka kushughulika na malango yanayoachilia vita vya kiroho ndani yako, unapotaka kushughulika na vita iliyoachiliwa ndani yako, unapogundua kwamba kuna mahali ambapo adui ameingia kunibana, jambo la kwanza, fahamu adui yako ni nani. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari ule wa kwanza na ule wa 8. Biblia inasema wakati huo Wafilisti walikusanya majeshi yao kwa vita, nao wakakusanyika huko Soko ulio mji wa Yuda, wakatua kati ya Soko na Azeka katika Efesdamimu. Na Sauli na watu wa Israeli wakakusanyika wakatua katika bonde la Ela, nao wakapanga vita juu ya hao Wafilisti. Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande huu, na Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huu, napo palikuwa na hilo bonde katikati. Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliati wa Gati, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shibiri 1. Alikuwa na chepeo ya shaba kichwani, tena amevaa daria ya shaba, na uzani wake ile daria ya shaba ulikuwa shekeli 5,000 za shaba. Tena amevaa mabamba ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake. Na mti wa fumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 za chuma uzito wake. Na mtu aliyemchukulia ngao yake akatangulia. Mstari ule wa 8. Naye akasimama akapiga kelele, akayapigia kelele majeshi ya Israeli, akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti na ninyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si rahisi sana kupigana vita ambavyo hujui unaenda kupigana naye, sio rahisi. Tulio watu wengi sana Wakristo waombaji tumepigwa kwenye vita na adui kwa sababu tumeingia kwenye vita kwa sababu tumeona vita au tumesikia vita. Mwambie mwenzako usiingie kwenye vita kwa vile umesikia vita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tulio wengi tumepigwa na adui kwenye hilo eneo kwa sababu tuliposikia vita imetangazwa tumekurupuka kwenda vitani. Tunataka kwenda kupigana. Sio rahisi kushinda vita namna hiyo hata kidogo. Sio rahisi. Lazima ufahamu adui yako. Pata kufahamu adui yako. Unapomfahamu adui yako ni credit ya kwanza inayokupa uhakika wa kushinda vita. Kama unafikiri Natania anaenda kawauliza wachezaji wanaocheza mechi kwenye timu kubwa kubwa. Katika timu nzima wanapokwenda kucheza, sio kila mchezaji aliyeko uwanjani anafikiriwa. Utasikia wanasema anacheza Simba na Yanga, anacheza Simba na Yanga. Lakini wale wachezaji wa Yanga watakuwa hawaifikiri Simba kama Simba. Wanamfikiria forward mmoja aliyeko uwanjani ambaye ni mchezaji, wanajua kwamba yuko mmoja anacheza namba 9. Huyu jamaa tukimsahau atatuumiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kufahamu adui yako ni credit ya kwanza inayokupa angalau asilimia kadhaa za kujua utakwendaje kupigana, za kujua utaendaje kushughulika ukiwa vitani. Sasa tulio wengi tunaingia kwenye vita hatujamfahamu adui yetu anafanyaje kabisa. Unapojifunza kumtambua adui yako katika uwanda wa kumfahamu ndani na nje, ile inakupa nafasi kubwa ya kuweza kuanza kuandaa silaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna maadui wengine hawahitaji mashambulizi, maadui wengine wanahitaji kubembelezwa. Utasema nimejuaje? Kaangalia habari za Samsoni na Delila. Ufilisti wamepanga kila vita, kila vita. Hawajui namna ya kumshinda Samsoni. Wakatafuta mbinu, wakafika mahali sasa wakazungumza na Delila, wakamwambia watampa vipande vya fedha. Wakamwambia tafadhali ukambembeleze, ukambembeleze, ujue asili ya nguvu zake na namna awezavyo kukamatwa na kufungwa na kuteswa na kuuawa. Waamuzi sura ya 16 mstari ule wa kwanza utasoma mpaka 14, utaona hicho kitu ninachokuambia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa kumbuka, sio kila aliyekuja vitani ni mpiganaji. Sio kila anayekwenda kwenye uwanja wa vita ni mpiganaji. Wengine ni chambo za vita. Haleluya. Wengine ni chambo za vita. Kwa sio kila kinachokuja kwenye maisha yako kimekuja kupigana. Kingine ni chambo. Ukianza kushughulika na chambo, unampa adui nafasi ya kukuwahi mapema na unapata nafasi ya kumaliza silaha. Ndio maana wanajeshi wanapokwenda vitani, wanaopigana sio walioko mstari wa mbele. Nenda kaangalia kwenye vita yote, ukiwaona walioko mbele, wale wanatafuta mahali ngome ilipo. Kwa hiyo watajitanguliza mbele. Ukifikiri kwamba ndio wapiganaji, utaanza kushughulika nao haraka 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 haraka, lakini kwa bahati mbaya sana utashangaa ukishamaliza mstari wa mbele, ndio sasa wanatokea wanajeshi, na silaha umeshapunguza, huna silaha, zimeshaisha nguvu. Nenda kaangalia wale ambao wanapenda kuangalia vile vipindi vya season zile za wapiganaji, wanapitisha mbele chambo, chambo zikishashughulikiwa, baadaye ndio ngome yenye majitu yaliyoandaliwa yanaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wanasema nataka kutuambia nini? Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mchezaji aliyeko uwanjani ni mfungaji wa magoli, isipokuwa wote ni wachezaji. Sio kila wanaocheza nafasi za pale mbele ni wafungaji, isipokuwa wanaweza wakaitwa washambuliaji. Wanaanza kuanzia namba 8, unasikia kiungo mshambuliaji. Sasa unaweza ukashangaa, sio wote wanafunga. Wengine wamewekwa ili kuwachosha mabeki, wengine wamewekwa ili kuwababaisha mabeki wasicheze mpira, wengine wamewekwa ili kutengeneza nafasi za magoli. Kwa hiyo wanaweza wakawepo uwanjani ili kutengeneza nafasi za magoli. Nisikilize mtu uliyekaa hapa asubuhi ya leo, sio milango yote adui anayotumia kupigana na wewe ina madhara. Milango mingine inatengeneza nafasi ya milango yenye madhara kwenye maisha yako. Ndio maana kuna vitu unaweza ukawa unapambana kupigana navyo, kumbe havipo. Unafanya biashara dukani, unaona roho ya hasara, unaona kwamba unaingiza hela, lakini ukiuza sana jioni, ukipiga hesabu sio kwamba umeuza kama ulivyoona, ukitazama bidhaa sio kama ulivyoona. Lakini kwenye biashara yako kuna mtu ambaye anatumika kuja kukaa kila siku mapema, yuko kwenye biashara, ni rafiki yako wa kawaida amekaa pale. Wewe unaweza ukasema wala hana shida, ni rafiki yangu tu. No, adui anaweza akamuandaa kwa mazingira ambayo hata yeye hajui kwamba ameandaliwa. Lakini wakati mwingine unaamka asubuhi unasema vita yangu iko wapi? Unakwenda kwenye biashara, kumbe uso uliokwenda nao kazini mwenyewe ni uso wenye hasira, ni uso wenye ghadhabu. Wewe unafika kazini unashangaa, mteja anakuja anataka kununua bidhaa, anakukuta umekasirika, umekasirika, umeamka ulivyotoka kitandani kuna vitu umeinuka navyo, umeinuka na ghadhabu ambazo haukujikunguta mavumbi, haukujiondoa yale mavazi mabaya, haukujivika mavazi ya biashara, unakwenda na mavazi ya kazi nyingine kwenye kazi nyingine. Adui anakuwahi kwa staili hiyo. Nashangaa anakuja mteja anauliza bidhaa, hujajua kwamba uso wako wala umekunjamana. Kuna vitu unavifikiria ulivyotoka navyo nyumbani tu, lakini kumbe ndani ya uso wako inaonekana ghadhabu.
Unashangaa wanaondoka, hawanunui. Unasema leo hali ni mbaya. Adui anatumia milango hiyo. Angalia mtu anaitwa Goliati kwenye Biblia. Goliati amepanga vita. Waisraeli wakatoka wakiwa na Sauli, wakapanga vita. Goliati anakwenda kwenye vita. Akiwa anakwenda kwenye vita, amechukua mabamba ya kivita, amejivika mavazi ya kivita, amechukua mkuki, amechukua mfumo, amechukua kila kitu, anakwenda. Anafika kwenye vita, eneo la vita. Anawauliza Waisraeli, mbona mmetoka kupigana, kupanga vita? Je, ninyi sio watumishi wa Sauli? Na sisi sio Wafilisti? Kwa analisogelea kundi. Akiwa amelisogelea kundi, hajajua katikati ya lile kundi anapigana na nani. Ndio maana yule mstari wa 8 kule mwishoni anawaambia jichagulieni mtu. Kwa lugha nyingine, katikati ya kundi lote la jeshi la Waisraeli hajaona wa kupigana na yeye. Anaona kundi kama kundi, lakini ndani yake hajui adui yake ni nani. Ndio maana asubuhi ya leo nakwambia jifunze kumtambua adui yako ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Adui yako ni nani? Anatoka kwenda kwenye vita, anasema jichagulieni mtu akapigane na mimi. Alafu ukiendelea mbele anasema kama akinishinda akanipiga na kunishinda, sisi tutakuwa watumwa wenu na kuwatumikieni, lakini kama nikimpiga na kumshinda, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Anasema jichagulieni mtu. Wakati akisema jichagulieni mtu, yuko mtu katikati ya lile kundi amemtazama, ameona mavazi yake, ameona silaha zake. Ukiendelea kule mbele utakuta kuna mahali anamwambia Daudi, mimi ni mbwa hata unanijia mimi na fimbo. Kwa sababu gani? Aliona fimbo, wakati Daudi haoni fimbo. Biblia inasema Daudi alikuwa mchungaji wa kondoo. Kwa kama alikuwa mchungaji, fimbo aliyokuwa nayo sio ya kumpiga Goliati, ni fimbo ya kichungaji. Amri, mamlaka aliyokuwa nayo anaitumia. Ile ilikuwa ni fimbo ya kazi yake ya kichungaji. Kwa alikuwa anatembelea amri yake. Wakati Goliati anaona fimbo, Daudi ana fimbo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu walio wengi wanasahau, wakati fulani tunashindwa kufahamu adui yetu ni nani. Wakati fulani kuna ndoa zinapata shida. Wakati fulani kuna migogoro inatokea kwenye familia kati ya baba na mtoto. Wakati fulani kuna kazi, kwenye kazi kuna vita inajitokeza. Kwa sababu tumeona vita tunaanza kushughulika, lakini kumbe maskini wala vita haiko kwenye hilo eneo. Hatujajua tu adui yuko wapi. Mwahi kuona mtu anatembea barabarani, jiwe huwa limeoteshwa, limekaa hapo siku zote, hapo ardhini siku zote. Mtu amevaa viatu, amesahau kwamba viatu alivyovaa leo vina mtoko wa urefu fulani kwenda mbele. Kwa hata kama vimeenea kwenye mguu, kuna viatu ambavyo ukivaa mguu wako sio mrefu hivyo, lakini muundo wa kile kiatu unaweza kuwa mrefu namna ile. Jiwe limekaa barabarani hapo siku zote, halijawahi kuondoka. Mtu anatembea kang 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 ting, anajigonga, analigonga jiwe, unasikia shindo wa shetani. Angalia maskini ya Mungu, shetani ametoka wapi kwenye hilo jiwe wakati liko pale? Viatu ulivyovaa ndivyo labda vimepelekea kuligonga jiwe. Baada ya kuligonga jiwe, unasikia shindo wa shetani. Ameanza kukemea jiwe na ameliita shetani. Adui sio shetani pale. Adui inawezekana umakini wako kulingana na mtoko wako wa siku. Bwana Yesu asifiwe. Umevaa viatu ambavyo unajua vina ncha kwenye kisigino, na sehemu unayopita unajua kabisa sio sehemu ngumu. Inawezekana mvua imenyesha, au inawezekana sehemu ile ina udongo laini. Anatembea mtu tan tan, unasikia kamguu kamenesa kuelekea kushoto, kwa sababu kuna mahali amekanyaga, mguu kaingia ndani. Shindo shetani. Pale hakuna shetani, kilichopo pale ni mazingira na aina ya vifaa unavyovitumia kwenye mazingira.
Kwa unapoanza kushughulika na shetani, shetani hayuko pale. Wakati mwingine anaweza akakaa mahali akasema, mimi hata sina shida na hao watu, mbona wananisingizia sana? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Anasema jifunze kumtambua adui yako ni nani. Ni pointi muhimu sana. Goliati hakumjua adui yake, ilisababisha Daudi akaelewa mazingira ya kushughulika na Goliati yatakavyokuwa kwa urahisi kabisa. Asubuhi ya leo nataka unapotoka mahali hapa uanze kushughulika kiroho. Unapoanza kufikiria kushughulika na malango yanayoachilia vita ndani yako, anza kuweka kitu cha kwanza ndani yako kama kumtambua adui yako ni nani. Unapopita mahali ambapo unapita, unapokutana na vitu na changamoto, umejaribu kuchunguza adui yako ni nani kwenye hili eneo. Jambo la pili, tambua eneo la vita au uwanja wa vita. Jifunze kutambua eneo la vita, kwamba sio kila mlango na sio kila vita ikitokea kwenye maisha yako unaanza kupigana. Jaribu kuchunguza ni eneo gani limebeba vita kwenye maisha yako. Ni eneo gani limebeba vita kwenye maisha yako. Okay. Inawezekana ukashangaa magonjwa yanaibuka kwenye familia, lakini magonjwa sio ambayo adui amekusudia. Kuna kazi umekusudia kufanya ya maendeleo kwa mwezi wa 4, kwa mwezi wa 5. Ikifika mwezi wa 4 mwishoni, unakuta watu wanaanza kuugua kwenye familia. Ukifika mwezi wa 4 mwishoni, unakuta mtu wa karibu anapata shida, wa karibu yako sana anapata shida inayomgharimu kuja kwako kuchukua pesa kwako. Inakuwa rahisi kumpa pesa kwa sababu ana shida na kwa sababu ndani yako unajua kwamba naweza kusaidia. Lakini adui alichokusudia, amekusudia mpango ulioko kwenye kipindi kinachofuata. Kwa namna ya kuudhibiti ule mpango ni kuanzisha eneo fulani la vita kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapotambua eneo la vita ambalo adui amelilenga katika kukusudia kuachilia vita ndani yako, unapotambua, hii ni nafasi mojawapo ya kukusaidia kuanza kushughulika katika ulimwengu wa roho. Hebu tusome kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 17 mstari ule wa 44 na 45. Biblia inasema hivi: Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu. Unaweza ukasema hivi, Goliath akamwambia Daudi, njoo huku kwangu. Nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli ulio watukana. Samueli wa kwanza 17:44. Baada ya vita, baada ya Goliati kutoka na Waisraeli kutoka katika uwanja wa vita, Biblia inasema palikuwa na bonde katikati. Palikuwa na hilo bonde la Ela katikati. Katikati ya lile bonde wakasimama Wafilisti upande huu na upande huu wakasimama Waisraeli. Mfilisti akaenda haraka sana baada ya kumtazama Goliati kwa haraka, baada ya kumtazama Daudi na Waisraeli kwa haraka, baada ya kuambia jichagulieni mtu, akainuka Daudi. Daudi aliposogea kwa ajili ya kupigana naye, Biblia inasema Mfilisti anamwambia Daudi, njoo huku kwangu.
Unajua maana yake ni nini? Hajajua uwanja wa vita. Hajajua uwanja wa vita. Timu zinapocheza mechi mpira wa miguu, wakiwa nyumbani wanatafuta kila namna washinde mechi. Wataingiza mashabiki, watafanya kila ambacho wanaweza kukifanya. Watu watajipanga, wataimba nyimbo mbalimbali, watazomea, watafanya kila kitu. Uwanja wa vita ni nyumbani, na siku wanatoka wanajua kabisa tunakwenda uwanja fulani, na sio kila uwanja ni rafiki kwa wachezaji fulani. Kwao kuna wachezaji watakaoambiwa nyie anzeni, nyie kaeni pembeni, ninyi mtaenda kipindi cha pili, nyie mtaenda kipindi cha kwanza. Katika ulimwengu wa roho kuna vitu ambavyo tunapotaka kushughulika navyo, wapendwa, lazima tutambue vinatokea mlango gani, vinatoka kwenye uwanja gani kuja kwetu. Sio kwamba kila kinachokuja kinatuita kupigana, vingine vinatuita kujiandaa kulingana na mazingira tulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa sio kila kitu kinatoka kinachotokea kinatuita kupigana. Vitu vingine vinatuita kujiandaa kulingana na mazingira. Lazima tunapoenda kufanya kazi tujue kwamba vita inatoka wapi. Tunapokuwa tuna changamoto zinajitokeza katikati yetu sisi, kama vita iliyoinuka kwenye ulimwengu wa roho, kuna vitu tumeona haviko sawa. Tumeona vitu haviko sawa kwa watoto. Uwanja wa vita ni uwanja wa namna gani? Umeona mtoto performance yake inashuka. Wewe ni mzazi, umemwangalia, umemkagua. Darasa fulani alikuwa na performance fulani, darasa fulani performance ilikuwa kiasi fulani, darasa hili performance imeshuka. Uwanja wa vita lazima uutafute. Anza kuangalia mtoto, marafiki alioanza kufatana nao ni wakina nani, watu wa karibu yake kwa kipindi hicho ni wakina nani, muda wake wa kujisomea umekaaje, ratiba zake za nyuma na ratiba zake za sasa hivi zinakwendaje, ratiba za kazi nyumbani zilikuwaje, kufuatiliwa kwake akiwa nyumbani kulikuwaje. Anza kuangalia, usianze kung'ang'ana kusema mabadiliko shuleni, usianze kung'ang'ana kusikiliza kwamba sijui lugha imebadilika. Kuna watu wamechukua wanafunzi wakiwa darasa la 7, walipoingia form 1 darasa la 7 walikuwa 10 bora, walipoingia form 1 wameanza na 30 bora, baadaye wameenda 40 bora. Wewe mzazi uko bize kung'ang'ana kusema lugha, lugha sio lugha. Hata mimi ni mwalimu, nisikilizeni niwaambie, sio lugha. Uwanja uliombebea vita ni wa wakati gani kwa majira yale na kwa nyakati alizonazo. Inawezekana tu kuna mahali padogo kuna kitu ameanza kukifanya. Wewe ni mfanyabiashara, umeangalia mwezi fulani umeuza, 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 umeona faida. Miezi ingine unaijua, lakini nyakati kama zile zile mwezi unaofuata kuna vitu vinaanza kushuka. Chunguza kwenye uwanja wa vita. Wewe ni mfanyakazi, wewe ni mama wa familia, wewe umeajiriwa, unakwenda kazini asubuhi, adui anatumia uwanja gani? Kuna wakati adui anatumia ulimi wa mtu kama uwanja wa vita. Kwa hiyo kuna vita vimeinuka katikati ya wanafamilia kwa sababu ya majibu yanayotoka kwenye kinywa cha mtu mmoja. Kuna wakati adui anatumia ulimi kama uwanja wa vita. Kuna wakati adui anatumia kinywa kama uwanja wa vita. Hujajua hilo jambo kwa mwajiri wako. Kuna wakati adui anatumia hata muonekano wako. Hujajua tu kwamba kuna muonekano wako ambao umesababisha uwanja wa vita uinuke katikati yako. Dada mmoja aliajiriwa kwenye kampuni moja ya kutengeneza nyuzi za kutengenezea neti pale Arusha. Yule dada ni msharika wetu. Alipoajiriwa akaenda kazini mwaka wa kwanza vizuri sana. Mwaka wa kwanza alikuwa hajaanza kupata mshahara. Mwaka wa pili ameanza kupata mshahara. Kuna kajeuri jeuri kapesa kameanza kuingia mfukoni. Kwa mwaka wa kwanza alikwenda kawaida. Hebu sema alikwenda kawaida. Kama ni mavazi alikuwa anavaa mavazi ya kawaida. Mwaka wa pili, na bahati nzuri alikuwa mapokezi. Mwaka wa pili akaanza kupata hela nzuri. Kwa ameshajiwekeza, akatengeneza nguo zake, akatengeneza nguo ambazo zinafika juu ya magoti, akatengeneza viatu, akanunua viatu vyake vya aina nyingi nyingi nyingi. Kwa akawa akatafuta na viela, akanunua na vinguo vyepesi, afu akatafuta na mtandio, akawa anajirushia. Bosi wake ni mwanaume.
Kwa kipindi cha mwaka mzima hakuwahi kumsumbua kwa neno lolote. Lakini baada ya kuanza kuvaa kwa staili aliyokuwa anaanza kuvaa, akaanza kutembea, anakwenda ofisi kazini na nguo zake, anakaa. Bosi alipokuja, kila akiingia anamkuta akakaa. Akaanza kupata ile roho ya kuvuviwa kulingana na mazingira na muonekano. Ikaanza kumvuvia, ikaanza kumvuvia. Akaanza sasa kumtafuta, kumtafuta, kumtafuta. Binti akaona, mimi hapana, mimi hapana. Sasa ametaka kumuingiza kwenye kutaka rushwa ya ngono na kumbadilishia nafasi. Akakataa. Unajua kilichotokea? Bosi akamsimamisha kazi. Bosi akumsimamisha kazi kwa sababu shetani alisema amsimamishe kazi. Bosi alimsimamisha kazi kwa sababu uwanja wa vita uliruhusu vita. Muonekano wake ulifanyika sehemu ya vita ndani yake ya kumsababisha bosi wake aone sababu ya kutafuta ambacho hakukiona mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wakati tunaweza tukajitengenezea mazingira ambayo kwenye maisha yetu ni uwanja wa vita, kwenye familia ni uwanja wa vita, kwenye nafsi zetu ni vita. Mwambie mwenzako usitengeneze mazingira ya kufungulia vita kwako. Usiruhusu adui akatumia aidha kinywa, ulimi au muonekano wako au hali yako ya kiroho au hali yako ya kimwili kukutengenezea vita. Usiruhusu. Utakaporuhusu hivyo utajikuta umekwama, utasababisha kumchukia Mungu, utasababisha kushuka kwa imani yako, utasababisha kupata masononeko wakati ndani yako wala hakuna sababu ya kuwa na masononeko. Bwana Yesu asifiwe. Simama. Simama. Praise. Karibu kwa wimbo wa kuabudu dakika chache.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna,
Wewe hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe,
hakuna Mungu kama wewe, hakuna wewe, hakuna Mungu kama
hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe,
wewe, hakuna, hakuna Kwa uwezo wako tumejua ya kwamba hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna
kwamba hakuna. Hebu nyanyua mikono yako juu, inua mikono yako juu, mwabudu Mungu, mwabudu kwa kumaanisha, paza sauti yako. Yes. Hakuna, hakuna Mungu kama wewe,
wewe tu Bwana unaweza,
na weza wewe tu unaweza, wewe tu Bwana
wewe tu wewe tu Bwana unaweza,
unaweza, wewe tu
wewe, wewe tu Bwana unaweza.
Bwana unaweza. Inua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, tumesimama mbele zako kama mtu mmoja asubuhi ya leo kuutafuta uso wako kwa ajili ya jina lako na kwa ajili ya uweza wako na kwa ajili ya damu yako. E Bwana Yesu, asubuhi ya leo tunatubu mbele za uso wako, tunaomba rehema, Tunaomba masamaha, tunaomba Bwana Yesu ututakase, utuponye nafsi zetu, mioyo yetu, mawazo yetu na miili yetu. Asubuhi ya leo tunaposimama mbele za uso wako, mbele ya madhabahu yako na mbele ya kiti chako cha rehema na neema, tunasimama sawasawa na neno lako. Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 na ule wa 15. Biblia inasema, ikiwa watu wako walioitwa kwa jina lako watajinyenyekesha na kuacha njia zao mbaya na kuutafuta uso wako, umesema utasikia kutoka mbinguni na kusamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu, tunajua ya kwamba katikati ya maisha yetu, ndani ya nafsi zetu, kwenye mioyo yetu kuna dhambi, kuna uovu, kuna makosa ambayo yametutenga na uso wako. Wakati mwingine ni makosa na dhambi na uovu zinazotoka kwenye asili ya kuzaliwa kwetu. Maana Biblia inasema kwenye Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7 na ule wa 8, baba zetu wametenda dhambi hata hawako, tazama tumearithi maovu yao. Asubuhi ya leo tunasimama mbele zako, tunatubu kwa sababu ya misingi iliyoharibika, sawasawa na Zaburi ya 11 mstari wa 3. Biblia inasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Inawezekana tunazo haki za kubarikiwa, za kufanikiwa, za kuendelea mbele, lakini misingi imeharibika. Maana baba zetu walitenda dhambi, walitenda maovu, walikuasi wewe, walitenda mabaya. Bwana Yesu, tumehesabiwa sehemu ya yale mabaya, sehemu ya ile dhambi. Asubuhi ya leo tunajitakasa mbele za uso wako, tunaomba rehema madhabahuni pako, tunaomba masamaha mbele za uso wako. Nguvu yoyote iliyosimama kwenye maisha yetu, nguvu ya urithi iliyosimama kwenye uzao, iliyosimama kwenye kazi, roho ya mipaka, roho ya marufuku, roho ya makatazo iliyosimama kwenye biashara, kwenye kazi, kwa watoto, kwenye kilimo, asubuhi ya leo tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu kwenye maisha yetu. Tunajitakasa kila uharibifu, tunaachilia damu ya Yesu itakase maisha yetu, itakase kazi zetu, itakase biashara, uzao, kwenye ndoa, madhabahu za kifamilia zilizotukamata, madhabahu za mateso, madhabahu za magandamizo, madhabahu za mahangaiko. Asubuhi ya leo napisha damu ya Yesu kwenye maisha yangu, napisha damu ya Yesu kwenye maisha yangu. Achilia damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu kwenye maisha yako. Jitakase damuni mwa Bwana, jitakase asubuhi ya leo. Omba kwa mzigo, omba, shughulika na nafsi yako, omba hayo mavazi waliokuvalisha nyakati za usiku unapokwenda kazini asubuhi ya leo. Jivue hayo mavazi, jivue mavazi mabaya, jivike mavazi mazuri. Ulegevu waliokuwekea kwenye miguu yako, kwenye mikono yako, kwenye nafsi yako, hiyo nguvu walioachilia ndani yako ya uharibifu, sura mbaya waliokuvalisha ya kwendea kwenye biashara, asubuhi ya leo jikung'ute hayo mavumbi, jikung'ute hayo mavumbi mbele za Bwana, jikung'ute hayo mavumbi. Wavue watoto yako hayo mavazi, hayo mavazi mabaya waliowavalisha, mavazi ya hasara, mavazi ya magonjwa, mavazi ya mateso. Jikung'ute asubuhi ya leo, jikung'ute hayo mavazi kwa damu ya Yesu, kwa damu.
Damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu kwa ajili ya kila nafsi ya Bwana. Nguvu yote iliyoachiliwa ndani ya mioyo ya watu, nguvu ya mateso, nguvu ya mahangaiko, hiyo roho iliyosimama na maisha ya watu, roho ya hasara, roho ya hasara, roho ya hasara, naivua kwa damu ya Yesu, naivua kwa damu ya Yesu, naivua kwa damu ya Yesu. Tunapisha damu yako Jehova asubuhi ya leo ikapata kutusakasa katika jina la Yesu. Kamata sadaka yako. Kamata sadaka yako. Tuna dakika kama 10. Tuna dakika 10. Kamata sadaka yako. Sema, Bwana Yesu, nimesimama mbele za uso wako asubuhi ya leo kwa sadaka. Biblia inasema kwenye Zaburi 50 mstari wa 5, Bwana akasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa njia ya sadaka. Asubuhi ya leo nimesimama mbele za uso wako kwa nafsi yangu, kwa moyo wangu. Bwana Yesu, ninaambatanisha maombi yangu asubuhi ya leo na ibada niliyoifanya mbele za uso wako, ninaikamilisha kwa tendo la sadaka katika jina la Yesu. Ninaibebesha sadaka hii kila uharibifu uliokusudiwa na shetani. Nabebesha sadaka hii mahitaji yangu, nabebesha sadaka hii moyo wangu, naibebesha sadaka hii nafsi yangu, nabebesha afya yangu. Chochote kilichofungwa kibebeshe kwenye sadaka. Tamka neno kwa ajili ya sadaka yako, tamka neno kwa ajili ya sadaka yako. Chochote ambacho umekusudia kukipata, peleka mbele za Bwana, kiambatanishe na hiyo sadaka. Achilia kama uthibitisho na kama ukamilifu wa ibada mbele za Mungu kwa ajili ya siku ya leo, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya kutupa neema mbele za uso wako kwa siku ya leo. Siku ya leo umetupa kama sadaka, na sisi tumesimama mbele za uso wako Bwana Yesu. Mioyo yetu tumeambatanisha na sadaka zetu. Tunaomba kwa ajili ya biashara, tunaomba kwa ajili ya watoto, tunaomba kwa ajili ya nafsi zetu, tunaomba kwa ajili ya misingi ya imani. Bwana Yesu, sadaka hizi zikanene kwenye madhabahu, ukazitakabali kama vile ulivyoitakabali sadaka ya Abili, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Jehova, maana Mungu utasimama kutuhudumia sawa sawa na neno lako, sawa sawa na maombi yetu mbele za uso wako. Utafanyika msaada kwa ajili ya maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya bahasha ambazo zimo mikononi hapa. Bwana, yoyote ambaye atachukua bahasha hii kwa ajili ya kuweka sadaka yake, ninaomba damu ya Yesu ikapate kuzitakasa, zifanye kuwa neema kwa ajili ya maisha yao. Fungua milango ya wao kufanikiwa, fungua milango ya wao kuona kazi zao zikiwa na baraka, watoto wao na uzao ukiwa na nguvu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Afya zao zikiendelea kuimarika, biashara zao zikiendelea kustawi, kazi zao zikiendelea kupata kibali kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu, tutakapokutolea wewe, tukutolee kwa moyo wa furaha na moyo wa ukunjufu na moyo wenye amani katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu, tunaomba maombi haya yapate nafasi mbele za uso wako kwenye kiti chako cha rehema na neema, yakatakabalike Bwana, yakawe maombi yatakayokuja na majibu katikati ya maisha yetu kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, tunaomba, amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Kuna bahasha ziko hapa kwa wale ambao watahitaji kuzitumia. Okay, asante, nimeshapewa maelekezo. Asante.
Mbarikiwe watumishi wa Mungu kwa shughuli zote za ofisi ya mwinjilisti, kwa sababu mwinjilisti bado yuko Mbeya na anaendelea na kazi, anaweza kurudi leo. Vijana wetu tunapowatuma huko natamani kuwanunua baki huko sasa, na sisi tunawahitaji, lakini tunafurahi kwamba wanatumika kwingi sana. Atarudi leo. Kwa hiyo masuala mengine yote ofisi ya mchungaji inahudumu pamoja na jopo lake lote, wakiwemo watumishi wa Mungu. Bwana yasifiwe sana. Atarudi leo, nafikiri leo atarudi mwinjilisti na Baraka tunaye sasa na wengine. Wengine walishambulia Iringa, wengine Mbeya, wengine Luiwa, waliombwa sehemu nyingi. Nikiomba mimi ninatosha hapa, hata zilizoko hapa zinanishinda, nahitaji wasaidizi. Kwa hiyo nipo hapa, niliwatumatuma vijana.
Kwa hiyo mkiwa na jambo ionene ofisi ya mchungaji. Naona sawa ni Natieli. Natieli ni wewe? Ya, nitakutambulisha ndugu zako wakati ukiwepo hapa jioni. Lakini kumbukeni hili ni juma la vijana, tunaenda pamoja mambo yote, lakini kufika Alhamisi saa 8 kamili tutakuwa tunaanza neno la Mungu hapa, masifu kwa vikundi la vijana, na saa 12 kamili itakuwa ni neno kwa wote. Tutakuwa na watumishi mbalimbali ambao watahudumu katika makongamano haya, wanasaikolojia na watu wengine, ili kuchagiza mafundisho halisi ya idara hii ya vijana. Pokeeni baraka zake Mungu. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso akakufadhili, na Bwana akuinulie uso akupe amani, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Usishughulike kuangalia online, tunafanya update fulani ya kifaa kimojawapo, alafu mtatukuta hewani mchana. Enendeni na amani ya Bwana.